Hello watu wa Mungu, naitwa Madam Glory Basuta. Karibu hapa RFK TV Online katika kipindi hiki cha Sauti ya Faraja. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, na unapoendelea kuangalia video hii usisahau kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine, ili kila mtu aweze kupata elimu hii kutoka kipindi hiki cha Sauti ya Faraja. Leo nataka niongelee kitu kinaitwa pesa, tabia za pesa. Mara nyingi sana toka huko wadogo tulikuwa hata hatuelewi kuhusu tabia za fedha. Tumesikia mambo mabaya tu kuhusu fedha. Tumesikia malalamiko tu kuhusu fedha. Sasa leo niko hapa kuwaelezea tabia za pesa ili kila mtu azijue, aweze kuzifanya ili fedha iwe na urafiki na wewe. Wafundishe na watoto wako hizi tabia za fedha. Mimi mara nyingi sana naongeaga na wanangu vitu positive, kuwafundisha, kuwatia moyo. Nitakuja na somo hili siku nyingine. Leo ngoja tuongelee hizi tabia za pesa. Kwanza jua kuwa pesa ina masikio na inasikia. Ulishawahi kusikia hii? Fedha ina masikio na inasikia. Kwa hiyo unavyoiongelea maneno mabaya, siku fedha ngumu, fedha haipatikani, inakusikia. Kwa hiyo haitaweza kuja kwako. Chukua hii. Na tabia ya pili, pesa inaenda pale inapohitajika. Ukitaka pesa ije kwako, onesha hii tabia ya kujua kuwa pesa inaenda pale inapohitajika. Kwa hiyo hitaji pesa. Kwa ukihitaji pesa ndipo itaweza kuja kwako. Usipohitaji hata haiwezi kuja kwako kwa sababu haujahitaji. Na tabia ya tatu ni hii. Pesa inakaa penye utulivu. Hata kama wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unafanya kazi, unalipwa mabilioni na kwa mamilioni, lakini kama mahali kwako hakuna utulivu, fedha haiwezi kukaa. Itakuwa inakuja inapita, inakuja inapita, inakuja inapita. Sasa mtu wa Mungu, ili pesa iweze kukaa kwako, weka mahali pako sehemu iwe ya utulivu, sio kugombana tu, hakuna maelewano, vurugu, familia, yani kwani fedha haiwezi kukaa, itakuwa inapita tu. Na fedha inapenda amani. Ukiwa mtu wa amani, wa utulivu, na kuambia fedha itakuja kwako. Mungu atakuonesha njia, atakuonesha vitu vya kufanya hivi vinavyokupelekea wewe kupata fedha. Na kitu cha tano, fedha inakaa na mtu anayeiamini. Kama wewe hauiamini pesa, unajua fedha, fedha bwana ni ngumu kupatikanaga, yani hauna imani nayo. Kwa hiyo fedha haiwezi kuja kwako. Hebu onesha unaiamini fedha. Onesha unaiamini, ndivyo ambavyo itakuwa inakuja kwako, unaitumia, inakuja, inaongezeka, unapata njia mbalimbali za kufanya ili fedha iweze kuja nini kwako. Na kitu cha mwisho kabisa, fedha inakaa na mtu anayeipenda. Sasa kama wewe huipendi fedha, wewe maneno, mimi ni maskini tu, mimi hata. Kwa hiyo fedha itakujaje kwako? Kwanza uipendi, unashajidharau, unajionyesha wewe ni nini? Ni maskini, wewe mnyonge. Onesha unaipenda fedha. Yaani unaiongelea kwanza maneno mazuri. Unasema kuwa fedha inapatikana, ndipo ambapo utapata njia mbalimbali za kufanya. Utaingia huku utaona kitu hiki, kifanya kinapata fedha hii. Hiki nikifanya napata fedha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo nilikuja na hizi tabia, sifa za fedha, kwa sababu mara nyingi sana hatujafundishwa hivi toka utoto wetu, hatuvijui, tunasikiaga tu maneno mabaya kuhusu fedha. Sasa leo umeyasikia maneno mazuri haya kuhusu fedha, kuwa ina masikio. Sasa iongeleshe. Ukiishika 10,000 hivi siku umepata, hebu ongea naye, mwambie wewe 10,000, mimi ninakupenda, ninakujali. Uone jinsi gani ambavyo haitakuwa inakupotea wewe. Mtu wa Mungu, asante sana kwa kuwa nami katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta.
Tukutane tena siku nyingine katika vipindi vingine vingi vingi vingi. Na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine, ili kila mtu aweze kujifunza mambo mazuri katika kipindi hiki cha Sauti ya Faraja, na muendelee kuangalia vipindi zaidi na zaidi hapa RFK TV Online. Asanteni sana. Mungu anawapenda.